Taarifa ya tano, bado tunaendelea kusema kwamba Tanzania hatuna jambo dogo. Vijana wetu jana wametuonyesha kwamba wanafanya vizuri, na Oscar Urasa yepo kule Moscow anasema kwamba yeah, ziara imenikamata Morocco.
Tutakupeleka.
Uenda kama Moscow ya Kinondoni. Ni Morocco. Oscar Urasa anazungumza na Benedicto Nsindagi, mmoja wa watu waliohusika katika utambuzi wa kipaji cha kipa namba 1 wa Serengeti Boys tangu akiwa mtoto huko Kigoma. Tusikilize kule.
Mtazamaji wa Jambo Tanzania, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Bado nipo Rabat nchini Morocco, na miongoni mwa stori kubwa ni mlinda mlango wa timu ya taifa ya vijana wenye umri chini ya miaka 17, anaitwa Haji. Ni zao kutoka pale mkoani Kigoma, miongoni mwa mikoa ambayo inasifika kwa kutoa vipaji vingi vya soka. Safari hii wameleta tena neema kwenye kikosi cha vijana wenye umri chini ya miaka 17 ambacho kimecheza fainali na kuweka historia. Nipo na mmoja wa watu ambaye wamehusika kwa kiasi kikubwa kwenye makuzi ya kijana ama mlinda mlango huyo wa Serengeti Boys. Atatupitisha kwenye historia nzima ya ukuaji wa kijana huyo mpaka leo hii tunavyozungumza, akiwa ameweka historia kubwa barani Afrika. Bwana, unaitwa nani ndugu yetu?
Sasa mimi naitwa Benedicto Damian Nsindagi. Kwa sasa ni afisa tawala, niko ofisi ya mkoa wa wilaya ya Nyasa, mkoa wa Ruvuma. Lakini kabla 20 mwaka 2003, no 2013, yes, 2013 nikiwa nafanya kazi kanisa la Anglikana Katubuka, yes, Kigoma, katika program ya kijana na mtoto ambayo inashirikiana na Compassion International Tanzania.
Kigoma hiyo.
Hili ni shirika ambalo makao makuu yake yako Arusha. Shirika hili linafanya partnership na makanisa ya Kiinjili. Sasa by the time hiyo shirika limekuja Kigoma, limeingia pale Anglican Katubuka, tukasajili watoto na tukaendelea kuwakuza. Sasa miongoni mwa watoto waliosajiliwa na alikuwepo na Haji Ali Abdalla. Sasa Haji tumeenda baada ya kuwa na miaka around miaka 8 7, akaanza kuonyesha kipaji cha kudaka. Kwanza alikuwa na hate. Kwa akawa anadakia timu ya vijana wa miaka 12 plus, lakini akiwa ni mdogo, ana miaka 8 hapa 7 9, akawa anawadakia wale vijana, lakini kwa umri ule mdogo. Sasa Haji akawa anatoka kwenda kwenye UMISETA, hizi UMITASHUMTA, anafanya kwa ngazi ya wilaya, anafanya kwa ngazi ya mkoa, anafanya kwa ngazi ya taifa. Kwa hiyo sasa kumbuka kwenye hizi UMISETA hizi UMITASHUMTA hizi wapo maskauti kutoka kwenye chama chetu cha ASTFF. Kwa maskauti kupitia kule wakamuona. Baada ya kumuona akaona kuna kipaji, basi maskauti wale wakamchukua kijana na sasa analelewa kwenye kituo chetu cha pale Tanga. Yeah.
Tangu alipochukuliwa mpaka leo naamini bado mna ushirikiano mzuri na TFF, na nyinyi mnajivunia kwa kiasi gani kuona kijana amefikia hatua kubwa namna hii?
Kwa kweli kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru sana Mungu kwa kuwa kipaji ambacho tumekilea sisi tangu akiwa na miaka 5 kama Anglican Katubuka, kile kipaji sasa kimeenda kuonekana, imekuwa ni tunu kwa taifa.
Mwisho kabisa, kwenye kituo bado mna vijana aina ya Haji, hata kama si golikipa akiwa na vipaji vingine vya kucheza mpira kwenye namba nyingine uwanjani.
Ya, vijana wapo, though mimi nimeshatoka na miaka 3 nimetoka, lakini nimewaacha watu.
Na safari yako Morocco ni kwa ajili ya kuja kumuona kijana wenu Haji pekee.
Sasa safari ya Morocco aliyenileta hapa ni Haji, na ameleta hapa Haji kupitia kwa Wizara ya Michezo na Utamaduni na Sanaa, lakini kikubwa zaidi ni kupitia katibu wetu mkuu na msemaji wa serikali Gerson Msigwa, ambaye ni mimi nilimshirikisha kwa hii habari kwamba huyu bwana mdogo nimemlea akiwa na umri huu na huu na kipaji hiki kimeonekana kama nilivyosimulia hapo awali. Kaambia ukiwiwa mkuu, naomba nafasi nikamshuhudie kijana wangu, nikashuhudia matunda ambayo niliyapika mimi.
Haya, bila shaka mwenyekiti, umesikia namna ambavyo watu wanaibuliwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unajua kuna wakati watu kwa wamezoea, ukisikia mwanamichezo mkubwa unaitazama Dar es Salaam. Dar es Salaam wenyewe utazama pembezoni, unaitazama Ilala, Kinondoni, Temeke, maeneo fulani. Kipa huyu Kigoma.
Lakini kuna sehemu ambako wachezaji wanatokaga wengi sana, ni sawa sana waimba nyimbo za gospel, kuna sehemu fulani wanatoka.
Mimi ninachokiamini si kwamba kuna eneo kwamba lina watu wengi wamefikiwa. Tanzania hii Kila mkoa. Alizungumza Baba Levo bungeni kwamba serikali mtupeni jukumu wa bunge, twende kila mbunge katika jimbo lake aje na wachezaji kadhaa, muje mwafanyie mchujo pale, watakuja wachezaji wengi sana. Tanzania vipaji katika kila kona, ni kufikiwa tu.